You know we have patients in the hospital. Mbona mnatufanyia ujinga hivi lakini?
Ni ghadhabu ya wazazi walio na wanafunzi katika shule ya kutwa ya Mukengesya dhidi ya wasimamizi wa shule. Kisa ni wanafunzi kufukuzwa shuleni asubuhi, huku sababu waliopewa ni kutolipa shilingi 5,300 za chakula cha mchana.
For since, eh?
Wazazi wengine wanadai kuwa pesa hizo ni za karo. Ilipofika saa 6 mchana, baadhi ya wazazi waliwarudisha watoto shuleni wakitaka kujua kwa nini walifukuzwa. Walipojaribu kuwauliza walimu maswali, walitoroka.
Kids have come home that they have been sent away due to school fees. It's 3,000 and some around 3,600.
Hata mimi saa ile mtoto amekuja nimeshindwa na nimelipa. Nikasema wacha nikuje nione. Juu nimeshalipa hata risiti ndio hizi.
Tuliambiwa tuende school fee. School fees
School fees ni how much?
ni 3500.
Wazazi sasa wanahoji ahadi ya serikali ya kutoa elimu bila malipo kwa wanafunzi wote wa msingi na upili katika shule za umma.
This is not part of school fees. This is just an arrangement between the parents and the school administration to provide something for students to take at lunchtime. Is that when parents and the school administration agree, and probably one or two parents are not able, the children should not be sent home.
Risiti ambazo wazazi hawa walikuwa nazo hazikuwa na maelezo ya kilicholipiwa na wasimamizi wa shule walishindwa kutoa ufafanuzi. Mwaka uliopita, serikali ilianzisha mpango wa kuwalipia karo wanafunzi wote katika shule za kutwa. Kila mwanafunzi hulipiwa na serikali shilingi 22,224 kila mwaka. Sharon Barang'a, NTV.